Watu ambao wamefundishwa namna ya kuzungumzia taasisi. Na katika hili tumeona mojawapo ya changamoto ni namna ambayo kwanza mashirikiano yao wenyewe, lakini pia namna ambavyo fursa za kitaaluma zinakwenda kwa watu ambao si wanataaluma hao. Kwa hiyo tumezungumza hapa na tumeamua kwa pamoja kwamba ni vizuri kuwa na umoja wa kujenga taaluma na pia kuhakikisha kwamba wanaofanya kazi hizo ni wale wanataaluma ambao wamefundishwa na kupitia katika misingi ya taaluma hizo. Hii itasaidia sana kujenga msingi mzuri wa mahusiano, lakini vile vile wa namna bora ya kuzungumzia taasisi ambazo wanataaluma hao wanaziwakilisha. Sasa tutafanya kazi na chama hiki cha wanataaluma masuala ya mahusiano ili kuona namna gani bora ya kuhakikisha kwamba taaluma hii inalindwa, lakini vile vile inaendelezwa hapa nchini kwetu. Na hatua zimeanza kuchukuliwa. Umeona namna ambavyo wanataaluma hawa wamejipanga katika kujadili masuala yao, lakini vile vile kuishirikisha serikali na vile vile kushirikisha vyombo vya kimataifa ili kuweza kuifanya taaluma hii iweze kuwa imara, lakini vile vile bora katika utendaji.
Leo hii tuna mkutano wetu wa mwaka na ni mkutano mkuu kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu chama hiki na maendeleo yake. Ni mkutano wa siku mbili, tumeanza leo na kesho tutaendelea. Kesho tutakuwa na uchaguzi mwisho wa mkutano kwa ajili ya viongozi watakaoongoza tena chama hiki kwa miaka mingine minne ijayo. Siku ya leo tumeona kwamba tutumie kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali za kitaaluma na tumealika wataalamu katika tasnia hii kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuwasilisha hizo mada, na pia kutakuwa na mijadala na majadiliano kuhusu swala zima la tasnia ya uhusiano na umma. Hii ni tasnia ya uhusiano na umma, na kama mnavyojua kila tasnia huwa inakuwa na weledi wake. Kwa hiyo chama hiki kimejikita zaidi katika kujenga weledi, lakini pia ni katika kuwaleta pamoja wataalamu wa masuala haya ili waweze kufanya kazi kwa miongozo, maadili na pia kuweza kushirikiana.
Tuna mafanikio makubwa sana kama PRST, makubwa mno. Tumekuwa na namba ya wanachama imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, lakini pia uelewa wa tasnia ya uhusiano na umma Tanzania umeongezeka. Kwa kuwa umeniuliza swala la changamoto, changamoto zipo. Cha kwanza ambaye naona ndio changamoto na ndio PRST inapigana nao mpaka sasa ni uvamizi wa taaluma hii. Kuna watu wanaitwa maafisa uhusiano, maafisa habari au ni public relations managers kwenye taasisi mbalimbali, lakini hawana ujuzi huo, hawajasomea na hawana weledi wowote. Just because huyu mtu ni maarufu, anajua kuongea mbele za watu, anateuliwa au anakuwa appointed kuwa ni PRO wa taasisi fulani. Kwa hiyo uvamizi wa mamluki, watu ambao hawana uelewa, hawana weledi, ndio wanaotuharibia tasnia hii. Hiyo ndio imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema labda ni umoja. Umoja kati ya wanataaluma sisi kwa sisi. Ukiangalia tuna vyama viwili vya kitaaluma Tanzania. Jamii ndio inaelewa hivyo. Umeelewa? Kuna wale walioko serikalini na wale ambaye tunachukua walioko serikalini na sekta binafsi. Hii imekuwa ni kama tatizo. Nasema ni changamoto kwa sababu ni uelewa tu. Kwa nini nasema ni uelewa tu? Dira, dhamira na malengo ya uanzishwaji wa PRST ni tofauti kabisa na vyama vingine vya kitaaluma, kwa sababu PRST tumechukua standards za kimataifa za uanzishwaji wa vyama vya kitaaluma nchini, ambao hauwezi kubagua. Unamchukua mwanataaluma yeyote aliyoko serikalini na aliyoko sekta binafsi. Kwetu hiyo imekuwa ni kama changamoto kuwavuta wale ambao wanaona wako serikalini tu, lakini kuwavuta waje kwenye chama mama ambacho kinalea watu wote na walioko serikalini na sekta binafsi pia.